Hii leo ni Novemba 7. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Willibrord Askofu. Willibrord alizaliwa nchini Uingereza mwaka 658. Akiwa na umri wa miaka 7, wazazi wake walimpeleka shule katika monasteri ya Wabenediktini ya Riponi karibu na York ili asome. Baada ya kumaliza masomo yake aliingia utawani, na kwa uongozi wa walezi wake alipiga hatua katika maarifa ya dini na jamii. Akiwa na umri wa miaka 20 alikwenda Ireland na kukaa kule kwa miaka 12 chini ya uongozi wa Mtakatifu Egbert, ambaye aliwatuma yeye na watawa wengine 11 kwenda Frisia kuinjilisha. Alipokuwa na umri wa miaka 30 alipandishwa akavuka bahari kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Uholanzi. Willibrord alitembelea Roma mwaka 692 na akapokea kibali rasmi cha kufanya utume wa kimisionari. Alijaliwa kuwaongoa watu wengi wakawa Wakristo katika dini Katoliki. Akajenga kanisa katika mji wa Utrecht. Baadaye alisafiri Roma mara ya pili, na huko alipewa daraja la uaskofu na Papa. Akarudi Utrecht ambako alijenga kanisa. Baadaye mwaka 698 akaanzisha monasteri kule Villa Echternach, ambayo ilikuwa makao yake na kitovu cha utendaji wa shughuli zake za kitume. Toka hapa akaelekea kaskazini kueneza Injili mkoani Friesland nchini Uholanzi. Akaenda kaskazini zaidi ili kuhubiri nchini Denmark, lakini hakuweza kufanikiwa. Katika safari yake ya kurudi toka nchi hiyo, dhoruba ilimchukua ikampeleka hadi kisiwa cha Helgoland. Wakazi wa kisiwa hiki waliamini kuwa ni mahali patakatifu, kwa hiyo walipaswa kulinda ukimya kila walipokula, kunywa maji ya chemchem au kuchinja mnyama. Ili kuwasaidia watu kwamba maoni yao yalikuwa ni potofu, Willibrord alibatiza watu watatu katika chemchemi hiyo na akamchinja ng'ombe kwa ajili ya sikukuu na kuzungumza kwa sauti. Wale wakazi walifikiri kuwa Willibrord na wenzake watakuwa vichaa au watakufa. Baada ya kuona hawapatwi na hayo, walikasirika sana na kujiuliza kama miungu yao haikuwa na nguvu tena. Lakini baadhi yao waliposikia habari za matukio hayo, wakaamuru misionari mmoja auawe. Basi mmoja wao aliuawa. Willibrord alipotoka katika kisiwa cha Helgoland akarudi nchini Uholanzi. Akateremkia kisiwa cha Walcheren. Kule upendo na uvumilivu wake uliwavuta wengi kwenye dini ya Kikristo. Willibrord alivunja sanamu walizoabudu wenyeji wa kule kama mungu wao. Kuhani wao alichukia na kujaribu kumuua Willibrord, lakini Willibrord alitoroka akarudi salama katika eneo la Utrecht. Dini ya Kristo ilienea taratibu katika sehemu nyingi za Uholanzi. Mwenendo wa wenyeji wa mkoa wa Friesland, ambao wakati ule walikuwa bado wakali na wakorofi, ulibadilika polepole. Mwaka 716 Radbod alivamia Frisia, akaharibu makanisa na kujenga mahekalu kwa miungu. Willibrord alikimbia, lakini baada ya kifo cha Radbod mwaka 719 Alirudi tena Frisia kwa msaada wa Mtakatifu Bonifasi. Alifanikiwa kujenga tena makanisa yaliyoharibiwa na kuwaongoa watu wengi katika mji wa Frisia. Mtakatifu Willibrord alifariki dunia tarehe 7 mwezi wa Novemba mwaka 739 na akazikwa katika monasteri yake kule Echtmark. Alikufa akiwa na umri wa miaka 81. Na hiyo ndio historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 7, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Willibrord, askofu. Mtakatifu Willibrord askofu, utuombee.